Naona watu sana wanaongea juu ya Khalwale vibaya sana kwa social media hapa TikTok. Eh? So mwingine ametoa ka video anaandika hivi: "Why is Kilazimishi so sad?" Kitu wacha nikwambie, hakuna Mkristo kiongozi, pastor, bishop, wanajiita maprofet, anaweza oa bibi wanne kama huyu jamaa vile amefanya. Niambieni kiongozi wenyu sahii wako na bibi wanne. Mwambie kiongozi wenyu wako na bibi wawili. Mkristo yote akuja sema hakuna. Lakini malaya wamejaa nao mtaa, wakahaba wamejaa nao mtaa, watoto wa haramu wamejaa mtaa. Hizi watoto wanakuwa chokora hapa, sina viongozi, sina viongozi. Kwani Koinange Street hapa iko hapo kwa sababu gani? Ina sababu kwa sababu gani? Sio ma viongozi wenyu. Boni Khalwale amefanya kitu ambayo Mkristo hakosoba hawezi fanya, wanaogopa. Unasikia wanawake wanakejeli Boni Khalwale, unasikia wanawake wanaongea juu ya wanawake vibaya, na hawa wanawake imekubali kukaa hivyo na bwana mmoja, wanasherehekea. Boni Khalwale ameoa kama Muislamu. Boni Khalwale ameoa kama watume. Boni Khalwale ameoa kama Musa. Boni Khalwale ameoa kama David. Boni Khalwale ameoa kama Solomon. Boni Khalwale ameoa kama nani? Name them. Ameoa kama watume. Ameoa kama mwanamume. Ameoa kama culture ya Afrika. Halafu unapata wanawake, unapata wanaume wanakuja kumchafia Boni Khalwale jina. Wanapata wanawake wanakuja kuchafia wanawake jina. Wanasema si huyu amekasirika, wanasema huyu hawako happy, wanasema huyu hajui chochote, wanasema kadhaa na kadhaa na kadhaa. Who are you to say that? Na wewe mwanamke anaongea hivyo, hajaolewa. Hako na wanaume mtaa. Hako na mwanaume ya sabuni, hako na mwanaume mafuta, hako na mwanaume ya rent, hako na mwanaume ya watoto. Hawa wanawake wanakuja wanaongea hapa vibaya. Wakahaba wamejaa huko. Wanakuja kuongea vibaya. Wako hapa TikTok wanauza mia mia. Hawa wanawake wanakuja kuongea vibaya juu ya wanaume, wanawake. Juu wameolewa na mwanaume mmoja. Shida yako ni nani? Shida yako ni nini na wewe hujaolewa? Ni nini nakuwasha na wewe hujaolewa? Wewe si bibi ya Boni Khalwale, mbona unalalamika? Wewe si watoto wa Boni Khalwale, mbona unalalamika? Na hujaolewa, mbona unaongea vibaya? Angalia nyumba yako. Wengine ni masingle mother hapa hajaolewa. Wengine wako na watoto watatu na kila mtoto yuko na baba yake. Wengine wako na watoto kadhaa na kila mtoto yuko na baba yake. So who are you to judge these people? Not judging. Who are you to talk negative about them? How clean are you? How clean are you to talk about them negative? Wewe ni nani uongee juu yao vibaya? Wewe umetoa uchafu iko kwa macho yako. Umetoa uchafu iko kwa mdomo yako. Ndio ukuje utolee wengine. Hawa wanawake wamekataa kufanya mambo ya ukahaba ambao wewe unafanya. Wamekubali kuolewa na mwanaume mmoja. Wewe bwana yako hujui ako na wanawake wangapi nje ambao wanaficha. Hakuna kiongozi anaweza leta bibi yake hivi. Ni Boni Khalwale amefanya hii kitu na ule Dida ambao alikuwa anasema president, hawa wawili. So Christians, stop talk negative about this woman. Stop it. Stop it. Mwenyezi Mungu anakuona. Mwenyezi Mungu anakuona. Mwenyezi Mungu is watching you. God is watching you. Stop talking negative about this woman.